Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Hii leo tumeshuhudia dakika 90 za jasho na damu ni katika nusu fainali ya kwanza ya kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Biashara United lakini pia dhidi ya Young African, ambapo Yanga umeibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Yacouba Songne dakika 22 na assist ikitoka kwa Faisal Salum Feitoto. Ni kwamba huyu Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji wa klabu hiyo, ameposti bao hilo la Yacouba Songne na chini ameweka caption anasema hivi: tukutane Kigoma insha Allah, kwamba tukutane Kigoma inshallah. Fainali ya kombe hili zitafanyika katika mkoa wa Kigoma. Full time Yanga Sports Club bao 1, Biashara hawana kitu. Dakika 22 Yacouba Songne ya alafu akaandika hashtag daima mbele nyuma mwiko hapo, akiyazungumzia matokeo ambayo wameyapata Young African hii leo katika nusu fainali ya kwanza katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini pia nikikukumbusha katika maneno machache ambayo ameyazungumza Ally Kamwe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Azam Media, katika yale mambo 10 ni kwamba anakuambia kwamba Zawadi Mauya anazidi kuimarika, pacha yake na Mukoko inawapa Yanga balance nzuri katikati ya kiwanja. Changamoto yake ni kuchoka, akikata upepo Yanga inakata nguvu kwenye kuunda shambulizi. Lakini pia hiyo ni katika mambo 10, mimi nimesoma jambo la 9 na kusomea na jambo la 6. Jambo la 6 anasema hivi, Dickson Job hana kimo, hana mwili wa kutisha, lakini akili yake ni ya thamani sana kiwanjani. Timing yake kwenye kupokonya mpira ni ya viwango sana. Hayo ni mambo mawili ambayo nimekusomea katika mambo 10 ambayo yameonekana katika mchezo huo. Lakini pia anamaliza kwa kusema hivi, NB msikimbie tu hapo, akiwalenga watani zao na Yanga. Watani zao wa Yanga ni Simba ambao kesho wanakwenda kucheza nusu fainali ya pili dhidi ya Azam FC. Kwa anakuambia kwamba Simba wasije kuikimbia Yanga, yani wasije kukubali kupata kichapo mbele ya Azam. So wahakikishe wanashinda ili katika fainali iwe ni derby in Kigoma. Unapi kupitia haya yote ambayo yamejiri mara baada ya matokeo ya Yanga kutinga fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup? Share kwenye upande wa comment in comment section. See you next. Bye bye.